Tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, kupitia mtandao wa Twitter, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliandika tweet isemayo, Benki ya Dunia leo tarehe 1 Julai mwaka 2020 imeitangaza Tanzania kuingia uchumi wa kati. Na wapongeza Watanzania wenzangu kwa mafanikio haya. Huu ni ushindi mkubwa na kazi kubwa tumeifanya. Tulipanga kuingia uchumi wa kati ifikapo 2025, lakini tumefanikiwa 2020. Mungu ibariki Tanzania. Ni habari njema kwa kweli, hasa kwa sababu kama ambavyo rais amesema, Tanzania tulikuwa tumejiwekea malengo kwamba kufika katika uchumi wa kati iwe 2025, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa katika uchumi wa chini, yani lower income, lakini sasa hivi tumeingia katika kile ambacho kinaitwa middle income mapema kabisa. Kwa hiyo tumeweza kufikia malengo kabla ya wakati. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza. Kwa sababu SNS ipo kwa ajili ya kukuelewesha zaidi, nataka nikueleweshe hizi middle income country, nchi za uchumi wa kati ambapo Tanzania tumeingia sasa hivi, maana yake ni nini? Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, nchi za uchumi wa kati, yani middle income countries ama MICs, ni mataifa ambayo yana kile kiitwacho per capita gross national income, yani GNI, kuanzia dola 1,026 ambazo ni sawa na shilingi milioni 2.300,000 hadi dola 12,375 ambazo ni takriban shilingi milioni 28. Lakini vile vile Benki ya Dunia imezigawanisha pia katika huu uchumi wa kati, kuna lower middle income pamoja na upper middle income countries, ambapo lower middle income countries ama nations, GNI per capita inaanzia dola 1,026 ambayo nimesema ni milioni 2.3 shilingi ya Tanzania hadi dola 3,995 ambayo ni takriban shilingi milioni 9. Halafu upper middle income countries zenyewe zina GNI per capita ambayo ni dola 3,996 ambayo ni kama milioni 9 hadi dola 12,375 ambazo ni takriban shilingi milioni 28. Umesikia nikisema sana kuhusiana na kitu kinachoitwa Gross National Income ama GNI. Maana yake nini hii kitu? Sasa GNI maana yake ni jumla ya kiasi cha fedha walichopata watu au biashara katika nchi fulani. Hutumika kupima na kufuatilia utajiri wa nchi mwaka hadi mwaka. Gross National Income ama GNI huangalia pia mapato katika uwekezaji, fedha zilizopokelewa kutoka nje kama vile uwekezaji wa kigeni na misaada ya maendeleo ya kiuchumi. Kuna takriban nchi 110 ambazo zipo kwenye kundi hili la middle income countries. Kabla ya sisi nao kuingia kwenye middle income countries, nchi ambazo zina uchumi wa kati, tulikuwa katika kundi la mwisho kabisa ambalo linaitwa low income group au low income countries. Kwa hiyo sasa hivi tumeingia katika kundi la uchumi wa kati. Nataka nikutajie nchi zingine ambazo zipo pia katika kundi hili. Nchi ambazo zipo katika kundi la middle income countries kwa mujibu wa mwaka 2020, ikiwemo Tanzania ambayo sasa hivi tumekwisha ingia. Kuna India, kuna Indonesia, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, Ufilipino, Misri, Vietnam, Myanmar, Kenya, Sudan, Ukraine, Morocco, Uzbekistan, Angola, Ghana, Cameroon, Ivory Coast, Sri Lanka, Zambia, Cambodia, Tunisia, Bolivia, Honduras, Laos, Nicaragua, Kyrgyzstan, El Salvador, Republic of Congo, Mauritania, Moldova, Georgia, Mongolia, Lesotho, Timor-Leste, Swaziland, Djibouti, Bhutan, Solomon Island, Cape Verde, Vanuatu, Sao Tome and Principe, Kiribati pamoja na Micronesia. Hizo ndio nchi ambazo zipo katika nchi za middle income countries, yani nchi zenye uchumi wa kati. Kwa hiyo pongezi sana kwa sisi wa Tanzania kuingia katika kundi hili, na hongera sana kwa rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu uongozi wake umefanikisha kuingia mapema kabisa katika nchi hizi za uchumi wa kati. Safi sana. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.